Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kubadilishana mambo mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa na ungependa kufahamu simulizi nzito ya namna ng'ombe alivyookoa maisha ya rais wa Burkina Faso Ibrahim Traore. Ilikuwa ni asubuhi na mapema mashariki mwa Burkina Faso na jua lilikuwa limeanza kuchomoza. Rais Ibrahim Traore alisimama kando ya gari lake jeusi aina ya SUV akipiga chai taratibu. Alikuwa akijiandaa kutembelea kituo cha vijana mashambani ambako mamia ya vijana walikuwa wakimsubiri. Hotuba zilikuwa zimeandikwa, ngoma zilikuwa zimeanza kupasha moto katika uwanja wa kijiji, huku vijana wakiendelea kucheza wakimsubiria Ibrahim Traore. Lakini kulikuwa na tatizo, walikuwa wamechelewa. Mmoja wa washauri wake wa karibu, mwanaume mrefu aliyeitwa Idrisa, akasonga mbele na kusema, "Mheshimiwa, tukitumia barabara kuu tutachelewa kufika kwa masaa mawili, lakini kuna njia fupi kupitia msituni, njia tulivu sana, hakuna miji, tutafika huko ndani ya dakika 40. Ibrahim akainua nyusi zake akauliza, "Je, barabara ni salama?" Idrisa akaitikia kwa haraka, "Ndiyo mheshimiwa, watu wetu waliisafisha jana, mimi binafsi nilisimamia." Karim, mmoja wa walinzi wa Ibrahim, akasonga mbele, "Sijawahi kuipenda kabisa barabara hiyo." Lakini Idrisa akasisitiza, "Tuna mafuta kidogo na pia tumechelewa na vijana wanakusubiri, lazima tuondoke sasa." Ibrahim akasimama akafikiria, kisha akasema, "Sawa, tutatumia njia fupi." Msafara wa magari matano ulitoka, maroli mawili yenye silaha mbele, gari la rais aina ya SUV katikati na mengine mawili nyuma. Barabara ilikuwa nyembamba na yenye mashimo iliyozungukwa na nyasi ndefu kavu. Hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa akionekana, hakuna nyumba, hakuna mnyama yeyote aliyekuwa akionekana, hakuna hata moshi kutoka kwenye moto. Yaani ukimya tu ulikuwa umetawala. Baada ya kuanza safari, nusu saa ilipita, kila kitu kilionekana kuwa ni shwari. Kisha ng'ombe akaonekana amesimama katikati kabisa ya barabara ya vumbi. Ng'ombe mkubwa wa kahawia, pembe zake zilikuwa zimekatika, macho yake ni tulivu, miguu yake imesimama imara. Alitazama moja kwa moja gari la rais na akakataa kuondoka. Dereva akapiga honi, lakini hakuna kitu kilichotokea. Gari la ulinzi wa mbele likapiga kelele, "Ondoka!" Lakini bado hakuna kitu kilichotokea. Askari mmoja akarusha risasi hewani, sauti kasikika, bado hajatoka. Ng'ombe hakusogea. Kila mtu alichanganyikiwa, ni ng'ombe tu. Mlinzi mmoja akasema, "Tumsukume kutoka barabarani." Ndipo askari wawili wakatoka na kujaribu kumwongoza ng'ombe huyo kwa vijiti. Bado ng'ombe akasogea nyuma kidogo. Kisha baada ya wao kurudi kwenye gari, ng'ombe akarudi mahali pake pale pale. Rais Ibrahim akatazama kutoka ndani ya gari yake ya SUV akishangaa, akateremsha dirisha lake. Kwa nini ng'ombe huyu hasogei? Akauliza. Sina hakika, Karim akasema, na anafanya mambo ya ajabu sana. Jaribu kumzunguka, Idrisa akasema haraka, tunapoteza muda, akimaanisha magari yajaribu kumzunguka ng'ombe huyo, kwani wanazidi kuchelewa. Dereva akajiandaa kuendesha gari kidogo nje ya barabara, lakini kitu fulani moyoni mwa Ibrahim Traore kilikuwa ni kizito. Akamtazama tena yule ng'ombe. Hakuwa na hofu, hakukimbia, alisimama tu pale pale akizuia katikati kabisa ya barabara. Kisha Ibrahim Traore akasema kitu ambacho kiliwashangaza kila mmoja, "Simamisha gari." Dereva akatii. "Tuma mtu akague chini ya ng'ombe." Bwana Idrisa akasema kwa wasiwasi, "Ni ng'ombe tu mheshimiwa." Lakini Ibrahim Traore akasema, "Kagua chini ya ng'ombe kuna kitu gani?"
Ndipo walinzi wawili wakakaribia kwa tahadhari. Mmoja akainama mbele akiangalia vumbi chini ya miguu ya mbele ya ng'ombe. Ghafla akaruka nyuma. Mheshimiwa, kuna kitu hapa. Msafara mzima ukaganda, kila mtu akakimbilia kutazama. Imezikwa nusu ardhini, inchi chache tu chini ya ng'ombe. Kulikuwa na waya mwembamba wa chuma, haukuonekana vizuri. Askari akaufuata waya kwa mkono wake na akashangaa, inaelekea kwenye milipuko chini ya ardhi. Karimu akapiga kelele huku akiwa na hofu, Mheshimiwa, kuna milipuko tena, si mmoja, mitatu imefichwa pamoja. Baada ya kushangaa na kupiga kelele, akawaza moyoni mwake kwamba barabara ilikuwa imeandaliwa kwa mauaji na ng'ombe huyo aliwazuia kwa wakati sahihi. Rais Ibrahim Traore akatoka polepole, akamtazama ng'ombe, kisha akatazama ardhini, kisha akamtazama Idrisa, na kwa mara ya kwanza akaona hofu machoni mwa mshauri wake Idrisa. Barabara ilikuwa kimya, lakini si salama. Askari walizunguka eneo hilo, bunduki zikiwa zimetolewa, redio zikitoa sauti. Ugunduzi wa milipuko mitatu ya ardhini iliyozikwa chini ya vumbi ulikuwa umebadilisha kila kitu, na bado ng'ombe alisimama pale pale akiwa tulivu, akiendelea kutazama. Rais Ibrahim Traore akasonga mbele, macho yake yakitazama mahali ambapo waya ulitokea kupitia udongo. Hakusema, hakukonyeza, akili yake ilikuwa ikikimbia. Tulisafisha barabara hii jana, alisema mwishowe akimgeukia Idrisa mshauri wake. Idrisa akajibu, ndiyo mheshimiwa. Idrisa akajibu kwa haraka, jasho likiwa tayari linamtoka kwenye paji la uso wake. Timu yetu ya usalama ilisafisha, hakukuwa na dalili za hatari yoyote. Karimu, mkuu wa walinzi, akapiga magoti kando ya waya akasema, hii ilipandwa hivi karibuni, alisema tena hivi karibuni sana. Angalia hii. Akaelekeza kwenye alama mpya ya kiatu karibu na sehemu ambapo mabomu ya ardhini yalikuwa yamewekwa na kuona nyayo za viatu. Ardhi bado ni laini. Hii haikuwepo jana asubuhi, tafsiri yake imewekwa leo leo. Ibrahimu akakaza macho yake. Mtu alijua tutatumia barabara hii, akawaza. Idrisa akazungumza tena, Mheshimiwa, labda adui aliweza kuweka mabomu haya na akitumaini kwamba mtu yeyote angepita. Lakini Ibrahim hakujibu. Alikuwa akiangalia mikono ya Idrisa, namna ambavyo inatetemeka kwa wasiwasi, macho yake yakitazama huku na huko, na kitu kingine kikampiga. Idrisa alikuwa amesisitiza sana watumie barabara hiyo, tena sana. Tulipaswa kupita barabara kuu, Ibrahimu akasema polepole. Kwa nini ulisisitiza tupite njia hii tena fupi? Akamuuliza Idrisa. Idrisa akasema, mimi nilifikiri tu tungeokoa muda. Idrisa akasita, ulisema tumechelewa. Ndipo Karimu akasimama, mkono wake ukiwa kwenye silaha yake sasa. Lakini barabara hii hata hivyo haipo kwenye orodha rasmi ya safari, na ulidai kusimamia usafishaji binafsi, sivyo? Karimu akauliza. Kola Idrisa likasogea alipomeza mate kwa shida, akajibu, ndiyo nilifanya. Seku, kamanda wa operesheni za usalama, akafika kwa pikipiki na askari wa akiba, akifahamishwa ndani ya sekunde. Kisha akamgeukia Ibrahimu, Mheshimiwa, naweza kuzungumza nawe peke yako? Wakasogea kando. Simwamini, Seku akasema kimya kimya, akimwonyeshea Idrisa, na hutapenda kile ambacho nimegundua. Ibrahim Traore akamuuliza, ni nini hicho ambacho umegundua? Seku akasema, mmoja wa maafisa wa usalama wa kibinafsi aliyeteuliwa kwa Idrisa alikamatwa akijaribu kutuma rada au location ya eneo kwenye nambari isiyojulikana. Tulifuatilia, inaunganisha kwenye kiungo cha satellite ambacho ni cha kampuni ya kijeshi ya kigeni ya kibinafsi.
Uso wa Ibrahim ukabadilika, akamtazama Idrisa ambaye sasa alikuwa akijifanya anapeluzi kwenye simu yake, tena kwa wasiwasi, kama kuna kitu ambacho anatuma sehemu, yani anatumia simu kama anachati na watu, tena kwa wasiwasi. Aliyetuongoza kwenye barabara hii ni Idrisa, Ibrahimu akasema, na mtu alihakikisha kutakuwa na mabomu ya ardhini yanayotusubiri. Seku akadakia na kusema, ni wazi mtu aliyetuongoza kwenye barabara hii alikuwa akifahamu kitu gani ambacho kinakwenda kutokea. Mara tu askari karibu na ng'ombe akapiga kelele na kutaka ng'ombe iweze kuondoka katika eneo ambako mabomu yalikuwa yamewekwa ardhini yakisubiria msafara wa Ibrahim Traore. Kila mtu akageuka. Ng'ombe mwishowe akasogea kando pole pole, kimya kimya, na akaanza kutembea kuelekea vichakani. Ilikuwa ni kama ng'ombe kamaliza kazi yake, yaani kazi yake ilikuwa imekamilika. Hakuna mtu aliyemfuata, hakuna mtu angeweza kuelewa, lakini ndani kabisa kila mtu alihisi ng'ombe huyo alikuwa amewaokoa maisha yao. Karimu akasema, mheshimiwa, hii ni zaidi ya bahati, huu ni ujumbe, kuna kitu kikubwa zaidi kinaendelea. Ibrahimu akaitikia, kisha akawageukia watu wake na akatoa amri ya kutisha: kagua kila nchi ya barabara hii, kila mzizi, kila mti, na umkamate Idrisa, usimruhusu azungumze na mtu yeyote. Watu wakasogea haraka. Idrisa akajaribu kuzungumza, Bwana Rais, na hapa sifahamu chochote. Lakini Ibrahim akainua mkono, ulitaka niwe kwenye barabara hii, uliniambia ilikuwa salama, ulihaidi. Akainama karibu na akasema kwa upole, lakini ng'ombe huyo aliniokoa kabla hujaniua. Uso wa Idrisa ukawa umebadilika. Askari wakamshika na kumkokota hadi kwenye gari la nyuma. Rais Ibrahim Traore akawageukia watu wake, hatuendi tena kwenye kituo cha vijana leo, tunaenda kwenye ukweli. Mtu alipanga kifo changu na hii ilikuwa ni mwanzo tu. Ndipo Rais Ibrahim Traore akaghairi kuwatembelea vijana ambao walikuwa wakimsubiri. Hotuba zilikuwa zimeandaliwa, lakini pia vijana hao walikuwa wakiendelea kucheza ngoma wakimsubiria Rais Ibrahim Traore. Msafara haukusonga mbele siku hiyo, badala yake ulirudi nyuma polepole, tena kwa tahadhari kubwa, chini ya ulinzi kamili wa kijeshi. Mabomu ya ardhini ambayo yalikuwa yametegwa kwa lengo la kumuondoa Rais Ibrahim Traore yakawekewa alama. Ndege ambazo hazina rubani zikawa zikipaa kwa juu katika eneo hilo, na nyuma kwenye ikulu wingu jeusi lilitanda juu ya kila chumba. Rais Ibrahim Traore hakusema sana kwenye safari yake ya kurudi. Alikaa kimya. Alikaa kimya akiangalia nje ya dirisha, akirudia kila kitu ambacho alikuwa akikifikiria. Mshauri anayeaminika alikuwa amekamatwa tu. Ng'ombe alikuwa amesimamisha gari lake, mabomu ya ardhini yalikuwa yakiwasubiri wapite. Haikuwa bahati mbaya tena, ilikuwa ni ujumbe ambao unatumwa kwa Rais Ibrahim Traore. Nyuma kwenye makao makuu ya ujasusi, Idrisa alikaa kwenye chumba baridi akiwa amefungwa pingu, jasho likimtoka kwenye vipaji vyake vya uso. Kamanda Seku alisimama ng'ambo ya meza. Tulifuatilia simu yako, Seku akasema, ulifuta historia yako ya GPS yako, lakini mfumo wetu uliweza kuirejesha. Akaweka karatasi zilizochapishwa mbele ya Idrisa. Siku mbili zilizopita ulisimama karibu na mahali ambapo milipuko ilikuwa imewekwa. Ulikuwa unafanya nini pale? Idrisa akatikisa kichwa chake. Nilikuwa nikiangalia tu njia peke yangu, bila usalama, nilihitaji hewa safi. Seku akapiga ngumi yake kwenye meza tena kwa hasira. Acha kusema uongo. Idrisa akashtuka. Nani alikulipa? Nani alikuambia umuongoze rais kwenye barabara hiyo? Idrisa hakusema chochote, akakaa kimya. Seku akamtazama, kisha akatoa tabasamu baridi. Sawa, acha nikuonyeshe kitu. Akawasha skrini, video ilicheza picha mbaya kutoka kwenye kamera iliyofichwa iliyowekwa na wanakijiji karibu na mnara wa mawasiliano. Ilionyesha Idrisa usiku akizungumza na mwanaume mwenye buti za kijeshi. Mwanaume huyo alikuwa amevaa kofia chini ya macho yake na akampa Idrisa kitu, ilikuwa ni simu ya satelaiti. Tulipata simu hiyo kutoka chini ya kiti chako cha gari, Seku akasema, ulisahau kuiharibu. Midomo ya Idrisa ikatetemeka, kwani tayari alikuwa amegundulika baada ya kuonekana kwenye skrini akiwa na mtu ambaye amevalia mabuti ya kijeshi, lakini akamkabidhi simu ya satelaiti ambayo ilipatikana katika gari yake chini ya kiti akiwa amesahau kuiharibu. Midomo yake ikawa inatetemeka. Mwishowe akazungumza. Walisema walitaka tu kumtisha, kumfanya aogope, rais kumdhibiti. Walisema haingemuua, itatuma tu ujumbe. Ndipo Seku akamuuliza, wakina nani hao? Idrisa akatikisa kichwa chake, sifahamu majina, nilipewa pesa, ahadi. Akatazama chini kwa aibu. Wakamwangalia, ndipo akanong'ona, wanamchukia kwamba anaunganisha Afrika, walisema. Ibrahim Traore akiendelea kupanda, maslahi ya magharibi yataanguka. Seku akarudi nyuma, akamuuliza Idrisa, uliuza nchi yako kwa nini? Kwa ajili ya dola na hofu? Idrisa hakujibu kitu chochote. Rais Ibrahim alikuwa amekaa ofisini mwake. Baadaye jioni hiyo alishikilia faili iliyojaa ushahidi, picha, ramani, kumbukumbu za simu za satelaiti na picha moja ya ajabu, picha ya mwisho iliyopigwa na ndege isiyo na rubani juu ya eneo la shambulio, ilionyesha ng'ombe amesimama kwa amani katikati ya milipuko ambayo ilikuwa imepandikizwa kwenye barabara. Ibrahimu akaitazama kwa muda mrefu. Seku akaingia chumbani na kusema, Mheshimiwa, tumethibitisha Idrisa aliajiriwa na mtandao wa kigeni. Rais Ibrahim Traore hakujibu chochote, akatazama juu kisha akauliza, je, tunajua ng'ombe alitoka wapi? Seku akasema, tuliuliza vijiji vya karibu, hakuna anayemiliki, haendani na makundi yoyote, alionekana tu akiwa maeneo hayo. Ibrahim Traore akatabasamu kidogo na akasema, ina maana baada ya tukio lile ng'ombe alitoweka, yaani kazi ilipokamilika. Seku akaitikia polepole, Mheshimiwa, ng'ombe alitokomea vichakani. Hiyo haikuwa ni mnyama tu, ilikuwa ni kitu kingine kabisa. Ibrahim Traore akatazama nje ya dirisha akasema, najua. Akasema, sichukuliki rahisi. Akasimama, tuna maadui ndani ya ikulu, maadui wenye kalamu, maadui wenye akili, lakini sasa wameona kitu ambacho hawawezi kueleza. Akamgeukia akasema, andaa ujumbe, nataka dunia ijue njia ya Afrika haiongozwi na hofu, inalindwa na kitu kikubwa zaidi, hata kama kitu hicho kina miguu minne pamoja na pembe. Ibrahim akasema na kutabasamu. Hata hivyo, siku mbili zilikuwa zimepita tangu mabomu ya ardhini yagunduliwe kote Burkina Faso. Minong'ono ilikuwa ikiongezeka. Je, ng'ombe kweli alizuia kifo cha rais? Je, ilikuwa ni bahati au kitu cha kimungu? Nani alipandikiza mabomu hayo ardhini? Na usaliti unafikia wapi? Rais Ibrahim Traore sasa amerudi mji mkuu. Alitembea kimya kimya kupitia kumbi za ikulu. Alikuwa ameamuru hakuna mikutano na waandishi wa habari, hakuna taarifa. Ukimya wake haukuwa hofu, ilikuwa ni mkakati, kwa sababu kitu hakikuwa sawa. Ikiwa Idrisa alikuwa mvujishaji, nani alimsaidia kutoka ndani? Mabomu hayo ya ardhini ambayo yalikuwa yamepandikizwa yalipandikizwa na GPS sahihi zilikuwa zikitolewa kwa watu hao. Mtu alikuwa ametoa muda na kuharibu kwa kina, mtu ambaye alijua haswa wakati na mahali rais angepita. Traore aliitisha mkutano wa siri na makamanda, Seku akiwamo.
Mkuu wake wa ufuatiliaji wa mtandao na maafisa wawili waaminifu wa jeshi. Ibrahimu akasema, nataka kila kifaa cha ikulu kikaguliwe, alisema. Kila simu, kila redio, kila ishara, kila rekodi ya wafanyakazi. Tulikosa kitu, walifanya kazi usiku kucha. Asubuhi ukweli ulipiga kama bomu. Kompyuta kibao iliyokuwa ya mmoja wa wasimamizi wa kamera za usalama ilikuwa na faili za ajabu zilizofichwa, kumbukumbu za sauti, mazungumzo ya maandishi na faili moja iliyoandikwa Giraffe Track version 5. Ndani ya faili, data ya ufuatiliaji wa moja kwa moja wa gari la rais. Mtu alikuwa amesanikisha programu ya ufuatiliaji iliyofichwa kwenye gari la mbele la msafara. Data ilikuwa imeshikiliwa kwa wakati halisi hadi wakati ng'ombe alipozuia barabara. Tafsiri yake, mtu huyo alikuwa akifuatilia msafara wa rais kutoka ndani ya ikulu na akituma GPS kwa watu hao. Walikuwa wanaangalia harakati zako kama mchezo wa video, alisema mkuu wa mtandao. Walijua kila kitu. Msaliti alikuwa mwanaume aliyeitwa Ruteni Dwamba, afisa wa vifaa tulivu na anayependwa. Alikuwa amefanya kazi ikulu kwa miaka 6. Hakuna mtu aliyemshuku. Alipokamatwa alikiri mara moja, nilipewa maisha mapya, alisema. Pesa, visa ya kigeni. Walisema Traore angebadilishwa, kwamba ilikuwa tayari imepangwa. Sekou akamgeukia, nani hao? Afisa akasita, kisha akanong'ona, watu waliohusiana na makampuni ya usalama kutoka nje. Mmoja alikuwa ni Marekani, alikuwa na begi iliyoandikwa Langri Group Support. Damu ya Sekou ikawa baridi, kiungo kilikuwa wazi zaidi sasa. Hii haikuwa kazi ya ndani tu, ilikuwa ni operation ya kimataifa. Nyuma kwenye makao ya rais, Traore alikaa kimya. Alifungua daftari ndogo, jarida lake la kibinafsi. Aliandika sentensi moja tu: walijaribu kumaliza maisha yangu na watu wangu wenyewe, lakini kitu kikubwa zaidi kilisimama kwenye njia yao. Kisha akasimama akafanya uamuzi ambao ungetikisa dunia. Usiku huo matangazo ya dakika za mwisho yalitangazwa. Mamilioni kote Burkina Faso waliangalia. Vivyo hivyo Mali, Guinea, Niger na hata watazamaji wenye udadisi nchini Ufaransa na Marekani walitazama hotuba ya Rais Ibrahim Traore. Rais Ibrahim Traore alionekana kwenye skrini, mtulivu, mwenye nguvu na moja kwa moja. Karibu ni uawe wiki hii, akaanza, si kwa vita, si kwa waasi, bali na watu wenye suti, watu wanaotabasamu huku wakiweka barabara zetu milipuko. Akasimama, walituma watu ndani ya ikulu yetu, walinunua ndugu zetu kwa pesa za kigeni, walipanga kifo changu kwa kutumia mizizi yangu mwenyewe, msafara wangu mwenyewe, mshauri wangu mwenyewe. Akatazama moja kwa moja kwenye kamera, lakini walishindwa kwa sababu ya mnyama rahisi aliyesimama kwenye njia, ng'ombe. Ndiyo, ng'ombe alinizuia, na watakapoona kwamba hata asili haitaniruhusu kuanguka, wataelewa kitu kirefu zaidi. Akapiga mkono wake kwenye meza. Sisi si watu mnaoweza kutudhibiti. Burkina Faso ni ubao wa chesi kwa watu wa nje. Kuanzia siku hii, kambi yoyote ya kijeshi ya kigeni, mkandarasi au shirika la ujasusi kwenye ardhi yetu lazima liondoke. Kushangaa kulisikika hata kupitia skrini. Na jambo moja la mwisho, Traore akaongeza, macho ya kikaza, najua majina yenu, nina ujumbe wenu na sitaishi tu njama zenu, nitawaumbua. Akasimama na akaondoka, huku bendera ya Burkina Faso ikipanda nyuma yake. Skrini ikafifia kuwa nyeusi, na kote Afrika Simba aliunguruma kwa sauti kubwa zaidi kuliko hapo awali. Siku baada ya hotuba ya Rais Ibrahim Traore, kwenye vivuli, hasira ilikuwa ikiongezeka mbali zaidi ya Ouagadougou, ng'ambo ya bahari, ndani ya chumba cha mikutano cha usalama wa hali ya juu cha mkandarasi wa kijeshi wa kibinafsi, wanaume watatu wa kigeni waliangalia matangazo ya Traore yakirudiwa. Mmoja wao, lafuzi ya Kimarekani tena kali, suti kali, Alipiga mkono wake kwenye meza. Hakupaswa kuishi, alisema kwa ukali. Barabara hiyo ilisafishwa. Tulimfuatilia moja kwa moja. Ng'ombe anatuharibiaje operesheni ya dola milioni 3 za Kimarekani? Mwanaume mwingine mwenye rafuzi ya Kiingereza akasimama na kusema, tulimdharau. Wakatoa mipango mipya. Wakati huu hakuna migodi ya ardhini, yaani mabomu ya ardhini. Walitaka kitu tulivu zaidi na cha mwisho zaidi kwa lengo la kumwangamiza Ibrahim Traore. Nyuma Burkina Faso, Rais Traore alikuwa akifanya kazi kimya kimya. Hakuwa amelala zaidi ya saa 4 kwa siku. Alisoma mifumo ya adui, alipitia kila jina, kila ujumbe, kila udhaifu wa usalama, na muhimu zaidi alisubiri kwa sababu alijua wangejaribu tena. Hata akamwambia Seku, ng'ombe alitunusulia maisha yetu, lakini hakuzuia dhoruba. Sasa lazima tupige kabla hawajafanya jambo lolote. Wakati huo huo, katika jiji la Bobo Dioulasso, mchungaji mchanga wa ng'ombe alifika kwenye msikiti wa ndani na hadithi ya ajabu. Alimwambia imamu kwamba mmoja wa ng'ombe wake alikuwa ametoweka kwa siku 2, kisha akarudi na kiraka cha nywele kilichoungua kwenye mguu wake na rangi nyekundu kwenye pembe zake. Nadhani akazungumza pale na kusema, nadhani akasema alikuwa yule katoka kwenye barabara ya rais. Habari zikaenea. Traore alisikia ripoti hiyo na akaamuru ng'ombe aletwe kimya kimya Ikulu chini ya ulinzi kamili. Si kumwabudu, si kumtembeza, bali kumchunguza. Matokeo ya msafara yalifika siku iliyofuata, na kile walichokipata baada ya kufika na ng'ombe huyo kilikuwa cha kushangaza. Asali za damu ya binadamu, matone madogo ya zamani yalikauka, lakini ya binadamu na si kutoka kwa ng'ombe mwenyewe. Mtu alikuwa ametokwa na damu karibu na ng'ombe au juu yake, au alijaribu kumzuru. Je, ng'ombe alishambuliwa kabla ya msafara kufika? Je, mtu alijaribu kumsogeza na akashindwa? Seku alileta taarifa mpya kutoka kwa vyanzo vyake. Mheshimiwa, tumegundua mazungumzo ya njama za kutaka kukuangamiza tena. Wanapanga kuingia tena, na safari hii si kwa kutumia tena mabomu, si kwa kutumia ndege ambazo hazina rubani, bali kwa kutumia wanadiplomasia kushikana mikono na kupeana zawadi. Rais Ibrahim Traore akaitikia, basi tutawakaribisha kwa mikono miwili. Akasimama na akaweka mitego. Siku 3 baadaye ujumbe wa kigeni wa amani ulifika. Maafisa wanne wenye tabasamu za kirafiki walifika Ikulu, lakini walikuja na vitu mbalimbali kama zawadi, vitabu, vifaa vya kielektroniki na chai maalum kutoka Alps. Lakini iliyofichwa ndani ya sanduku hilo la chai kulikuwa na vipini vyembamba vidogo vidogo vyeusi ambavyo ni vigumu sana kuviona, hivyo kugusa tu kwa bahati mbaya vingeweza kuingiza sumu katika mwili wa Rais Ibrahim Traore. Tena pole pole, ndani ya sekunde 60 tu zingeweza kusimamisha moyo wake. Lakini Traore alikuwa tayari anajua. Ujumbe ulipokuwa ukisubiri kwenye chumba cha mikutano cha Ikulu wakinywa vinywaji baridi, mlango ulifunguliwa kwa nguvu, askari wakaingia ndani, bunduki zikiwa zimetolewa. Hakuna mtu kusogea. Wanadiplomasia wanne walizingirwa. Mmoja akafikia mfuko wake akapigwa chini, bangili kakamatwa, sindano zikaondolewa, na ukweli wote ukajulikana ya kwamba watu hao walikuja kwa lengo la kumwangamiza Rais Ibrahim Traore. Bangili ikakamatwa, sindano ikaondolewa na ukweli ukathibitishwa. Hii haikuwa ziara ya amani, lilikuwa ni jaribio la mwisho la kumwondoa Ibrahim Traore. Mmoja wa wanaume waliokamatwa alikiri, tulijaribu kila kitu, shinikizo, rushwa, mabomu ya ardhini, sindano, lakini yeye kuishi kila wakati tunashindwa kumaliza. Kwa nini tunashindwa kumaliza kwa mbinu zote hizo? Akaishia kujilaumu. Seku akamtazama na akasema kitu, kwa sababu anapigana na watu, si mamlaka, na wakati mwingine hata wanyama hupigana naye.
Rais Ibrahim akasimama tena mbele ya taifa lake usiku huo, akasema huku akihutubia taifa la Burkina Faso, walituita dhaifu, lakini dhaifu hawaishi mashambulizi mengi haya. Dhaifu hawasumbui usaliti. Dhaifu hawatengenezi historia na ng'ombe na watoto. Leo hatukuishi tu njama nyingine. Tulizika wazo kwamba Afrika haiwezi kujilinda yenyewe. Je, jua lilikuwa likizama juu ya mji huo. Mwanga laini wa machungwa ulienea kote jijini, ukitupa vivuli virefu juu ya ikulu ya rais. Ndani, Rais Ibrahim Traore alisimama peke yake kwenye bustani yake ya kibinafsi, macho yake yakiwa yametazama upeo wa macho. Nyuma yake taifa lilikuwa likiunguruma kwa fahari. Wauaji waliokusudiwa walikuwa wameumbuliwa, watu walikuwa macho, maadui zake wote kimya. Lakini Ibrahim alijua hii haikuwa imeisha kweli, kwa sababu mamlaka daima hualika maadui zaidi. Simu yake iliunguruma, ujumbe kutoka kwa Seku. Mwanadiplomasia aliyehojiwa amekiri kuna wengine wamejificha kwenye balozi, kwenye mashirika ya hisani, hata kwenye shule za kibinafsi wanasubiri. Ibrahimu akatazama skrini kisha akafunga simu. Akageuka kukabiliana na sanamu kubwa la ng'ombe ambayo ilikuwa imezinduliwa kwenye bustani iliyojengwa na wachomeleaji vijana wakitumia vipande vya chuma kutoka kwenye magari ya jeshi yaliyostaafu. Kwenye msingi wake bamba likisomeka, ilisimama wakati dunia ilipotaka aanguke. Siku iliyofuata Rais Traore alifanya mkutano wa kibinafsi. Watu watano tu walikuwa chumbani: Seku, Karim, mkuu wake wa ujasusi na viongozi wawili wa kiroho. Tunachokabiliana nacho si cha kimwili tena, Ibrahimu akaanza, ni cha kisaikolojia. Ni vita ya shinikizo, rushwa, hofu na kuingilia. Mmoja wa maimamu akaitikia, ng'ombe huyo mheshimiwa hakuzuia tu shambulio, alifichua nyoka waliojificha ndani ya ikulu yako. Karimu akaongeza, watu wanakuamini zaidi kuliko hapo awali, lakini maadui bado hawajaisha na tunahitaji kujiandaa. Kwa hivyo Ibrahimu akafichua mpango wake, aliita Operation Kioo. Ilikuwa rahisi, kila rafiki wa kigeni angefuatiliwa, kila mfanyakazi wa ikulu angechunguzwa, kila kitu ambacho anafanya, na shambulio lolote, iwe kwa mkono au kushikana mikono, lingekabiliwa na hadithi iliyosimuliwa kwa watu kwa sauti kubwa. Hakuna ukimya zaidi, hakuna kuficha rushwa zaidi. Kila usaliti ungeumbuliwa hadharani. Wiki zilipita, hakuna majaribio mapya, lakini dunia ikaanza kugundua. Uongozi wa Burkina Faso ukawa mgumu zaidi kudhibiti. Pesa ziliacha kufanya kazi, vitisho vilichekwa, balozi za magharibi ziliomba mazungumzo ya kibinafsi na zikapuuzwa. Ibrahim Traore alikuwa amekuwa kitu kingine, si kiongozi tu, hadisi. Alikuwa ameishi katika risasi, sumu, usaliti na migodi ya ardhini, yaani mabomu ya ardhini. Lakini kitu kilichomwokoa haikuwa bunduki, ilikuwa ng'ombe. Miezi baadaye, wakati wa mkutano huko Mali, mwandishi wa habari alimuuliza Ibrahim swali kwenye TV ya moja kwa moja. Mheshimiwa Rais, watu wanasema ng'ombe alikuokoa maisha yako, unaamini hilo? Chumba kizima kilicheka. Ibrahim Traore akatabasamu kisha akainama kwenye microphone akasema, ndiyo, ni ng'ombe aliniokoa, lakini hilo sio jambo muhimu. Muujiza halisi ni kile ambacho ng'ombe alifichua. Ilituonyesha jinsi usaliti unavyoweza kujificha ndani, jinsi hata ardhi inavyoweza kuzungumza ikiwa una unyenyekevu wa kutosha kusikiliza. Chumba kikawa kimya, kisha kikalipuka kwa makofi katika chumba hicho ambacho Ibrahim Traore alikuwa yupo hapo katika kufanya mahojiano. Ni stori ya ng'ombe aliyeweza kuokoa maisha ya rais wa Burkina Faso. Wakati huo ng'ombe alikuwa yuko zake vichakani akiendelea kula majani yake kwa amani bila kujua kwamba alikuwa ni shujaa. Alikuwa amesimama tu mahali sahihi na kwa wakati sahihi, wakati dunia ilipojaribu kumwangusha mtu mzuri. Afrika ikasimama na Ibrahim Traore ameendelea kuwa moja kati ya viongozi ambao wanaangaziwa zaidi barani Afrika. Jiulize, je, Ng'ombe huyo ambaye aliokoa maisha ya Ibrahim Traore alikuwa ni ng'ombe wa kawaida au ni Mwenyezi Mungu alitumia ng'ombe huyo kwa lengo la kumwokoa Rais Ibrahim Traore? Tuachie maoni yako, lakini kubwa, endelea kukaa karibu nasi.